Ya juu ya maisha imewaacha Wakenya wengi wakikabiliana na hali ngumu, hasa wale ambao wamekosa kujiweza katika jamii.
Na mtazamaji, kulingana na hali hiyo, mtazamaji, tutaweza kupa taarifa hii.
Francis Macharia amefika hospitali kwa ajili ya hali mkewe na wanawe watatu. Ingawa na furaha ya kupata watoto watatu kwa mpigo, amejawa na mawazo. Macharia alizimia hospitali wakati mkewe alipojifungua watoto hao.
Wa kwanza alikuwa ametoka, wa pili, ai tena nikasikia wangapi? Watatu. Vizuri, akakuja mpaka sasa hapa Narok. Hey, nilistuka. Nilistuka sana juu hata hakuwa anaamka. Nilifurahia, alafu baadaye nikashikwa na huzuni.
Kulingana naye, mbali na waliozaliwa sasa, wana watoto wengine wawili ambao pia ni pacha, na hivyo kwa jumla Macharia na mkewe wana watoto watano. Wawili hao wanatafakari afua zilizoko mbele yao kuhusiana na gharama ya maisha.
Shida iko nyumbani. Kanyumba unakaona hapo ni kadogo, lakini ile kitanda nilikuwa nayo mimi sikuwa nadhani ati ni watoto wengi hivyo. Kitanda yenyewe unalala chini, unalala chini. Iko wapi? Ndio nilikuwa nimeenda kutafuta sasa, kuomba, kuombaomba, nikaona ai, watu bado wanakucheka.
Ni mzigo juu sasa ni mzee nitategemea peke yake, na ndio huyo hana kazi, ni vibarua vibarua, mahali anaitiwa akikosa tunakaa. Sasa ninaona ni changamoto.
Macharia mwenye umri wa miaka 28 amezongwa na mawazo kwani hana kazi wala bazi. Kwa sasa anamsubiri mkewe atoke hospitali warudi nyumbani kupanga mikakati ya kupambana na maisha, kwani familia imekuwa kubwa kinyume na matarajio yao. Halima Gongo, NTV.